Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amewahimiza walimu kote nchini kuwafundisha wanafunzi wao kwa upendo badala ya kutumia viboko kama njia pekee ya kuwaadhibu pindi wanapokosea. Kuringe Mongi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akifunga mafunzo ya siku 9 kwa walimu zaidi ya 500 kutoka halmashauri za Dodoma Manispaa, Bahi na Kondoa juu ya mtaala mpya unaozingatia ukuzaji wa umahiri wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani KKK, katika chuo cha ualimu Bustani Kondoa, waziri huyo wa elimu amewataka walimu kutumia zaidi saikolojia ya kuzungumza na wanafunzi kwa kuwaelekeza badala ya kutumia viboko.
Kwamba watoto wana utovu wa nidhamu, lakini inawezekana na matatizo alikotoka. Sasa umeweka ukuta, hutaki kumsikiliza na yeye anaogopa kukwambia. Kwa hiyo unakuta tayari mtu amekuja labda ana frustration zake, pengine ametoka nyumbani hajala, pengine kwenye familia kuna tatizo. Sasa akifika shuleni na mwalimu naye umekuwa wakati mwingine kuna changamoto, lakini tuwachukue watoto wetu. Hii mambo ya viboko viboko tulichapwa sisi enzi zetu, lakini pia zama zinabadilika.
Pamoja na mambo mengine, Profesa Ndalichako alichukua wasaa huo kusisitiza juu ya umuhimu wa walimu kutekeleza mpango wa serikali kuwa na madarasa yanayoongea ili kumjengea mtoto hari ya kujifunza.
Kwa hiyo sasa hivi tuna mpango wa kuhakikisha kwamba hasa darasa la kwanza na la pili madarasa yote nchini yawe yanaongea. Mtoto wa darasa la kwanza anaingia darasani chumba yani kikavu kama hiki, unafikiri atavutiwa? Akute pale picha zimepakwa rangi, anakuwa yani ana ari. Hata kama mwalimu hayupo, akisimama akiangalia, kuna jambo ambalo ataweza kujifunza.
Mafunzo hayo yanayotolewa na Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM yana lengo la kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa njia ya uchopekaji, wakati walimu wa darasa la 3 na la 4 wanafundisha masomo mengine. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.